Haya, Jane, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Ayub, mwambie tafadhali.
Ayub, mume wangu, mi nakupenda, nataka nije tukae tulee watoto.
Ehe.
Nakupenda, hakuna mtu mwingine zaidi yako.
Ayeyeye.
Ayub, kwani hayo maneno yamekuguza roho sana mpaka unasema ayayayaya. Imekuguza roho sana.
Hajai sema kitu kama hiyo hapa.
Hajaisema kitu kama hiyo. Unajua nimeshtuka unasema ayayayaya. Okay, leo amesema na amesema mbele ya zaidi ya watu milioni 10.
Yeah.
Hebu mwambie yeye pia maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho.
Hata mimi nampenda kama bibi yangu na akuja tuendelee kulea watoto.
Amwambie tu Jane ni hivi na hivi na hivi, ama mama nani ni hivi na hivi na hivi. Mwambie.
Mama Brayo, mimi nakupenda. Ningeomba urudi, ukirudi tukae pamoja na tuendelee kulea mtoto, aendelee kuwa mkubwa akijua ako na wazazi wote.
Amen. Haya, Jane, umeridhika?
Eh,
Umefurahi?
nimefurahi.
Una smile?
Eh.
Unaona umesema maneno ambayo imeshtua Ayub mpaka amesema ayayayaya. Yaani hujai mwambie maneno matamu hivyo. Kwa hivyo kuanzia leo tafadhali badilika, mwambiange maneno matamu. Alafu pia hiyo mambo ya kubomoa nywele wakati wa chakula achana nayo.
Alibomoa bana usiku saa 2.
Unaona hiyo kitu bado inauma Ayub.
Saa mbili moto ijaashwa bana.
Saa mbili wakati unahitaji chakula bwana.
Saa 2 bana, moto hata ijasha.
Nabomoa nywele. Ayub, mimi nakubaliana na wewe. Mke hafai kubomoa nywele saa 2 jamani. Saa 2 moto haijawashwa. Eh?
Ijawashwa.
Pole sana Ayub, lakini ameamua kwamba atabadilika. Sawa?
Sawa.